Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, usiku huu wa leo. Nina furaha sana ndani ya moyo wangu na nina furaha kukaa ndani ya Yesu. Nina furaha sana, ninashukuru Mungu kwa umbali ambao amenitoa na mahali ambapo amenifikisha. Nasema ni asante. Leo hii nasikia tu ndani yangu kuna msukumo ambayo ningependa tu angalau tuweze kuongea na kila mmoja. Nasikia tu kuweza kuzungumza na kila mmoja kabla hamujaweza kulala ama wale ambao wamelala wakiamka asubuhi waweze kupatana na ujumbe hii. Na Mungu awabariki sana wakati mnaenda kusikiza ujumbe huu.
Ee Jehova, uinuliwe Baba, uinuliwe Yahweh. Baba, uinuliwe Yahweh. Baba, utujaze tena. Ewe Baba, utulinde Baba. Ee Baba, mtumishi wako naja mbele zako. Wewe unayechunguza mioyo ya wanadamu, umenichunguza na ukanielewa vyema. Tusamehe dhambi na makosa, utulinde na waovu wanaoleta uharibifu katika taifa letu. Baba, bariki jamii zetu na taifa letu, watumishi wako wapake mafuta. Ninakupenda, sitakuacha milele Baba. Oh, Mtakatifu.
Leo hii wapendwa wa Jesus Center of Rest, nimeweza kutoka na nikatembea nikafika Westlands, nikaingia mpaka Kenyatta kwa hospitali kule, na katika ile kutembea tu na kuzunguka mpaka pale hospitalini nimeweza kuona mambo mengi sana ya kushangaza, na ndio nimetaka tu jioni hii ya leo tuweze kuzungumza na nyinyi ama niweze kuwafikishia ujumbe huu. Hakika Mungu ni mkubwa na Mungu ni mwaminifu. Amekuwa kimbilio letu, amekuwa tegemeo letu. Wewe ambaye uko hapo, Mungu amekuwa kimbilio lako na tegemeo lako, amekuwa msaada wako, amekuwa nguvu zako. Kwa hivyo tunastahili kumshukuru Mungu katika kila jambo. Hakika katika kutembea hapa na pale nimeweza kuona ya kwamba hakika tuko wakati wa mwisho, tuko wakati wa mwisho, tumefika wakati wa mwisho ambao nimeweza kujionea mambo. Kwanza wakati nimefika Westlands, nimeona makaratasi zimeandikwa kwa ukuta, kwa mawe, wapi zimeandikwa tu Illuminati na namba pale pia. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni wakati ya kukimbilia Mungu, na siku ya Jumapili tumekuwa na ujumbe ya nuru. Tumekuwa na ujumbe ya nuru, na kila mmoja anajua kwamba nuru ni Yesu Kristo. Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Tulikuwa na ujumbe ya nuru na ilikuwa inaongea kuhusu kuingia katika nuru. Hakika wapendwa, tukae katika nuru na tukae katika kukimbilia Mungu, na kila jambo yenye unafanya hakika weka Mungu mbele yako. Tuko wakati wa mwisho, shetani anatembea siku hizi, vitu zinafanyika hadharani. Ile vitu ilikuwa inafanyika katika siri, siku hizi sasa ni hadharani. Wapendwa, Mungu awalinde na awasaidie nyinyi ambao mmeamua kukaa katika wokovu. Siku ya Jumapili tuliweza kujifunza kuhusu tuliweza kutumia kitabu yenye ilikuwa ndani ya Isaya 60, mstari wake ni wa kwanza, na leo hii ningependa tutembee katika mstari wa pili. Mstari wa pili Isaya 60 inasema ya kwamba maana tazama giza litaifunika dunia, maana tazama giza litaifunika dunia, na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Mungu. Hakika wakati ambao giza linataka kuifunika dunia ni wakati huu. Imefika wakati wa giza kuifunika dunia, wakati ambao mambo inafanyika ya kushangaza, watu wanauana, vitu zinafanyika za kushangaza sana, watu wamejawa na moyo ambayo ni ya chuki. Hakika Mungu awasaidie sana na tuweze kukaa katika wokovu na Roho wa Mungu awe juu yenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Nitatembea ndani ya kitabu kilicho ndani ya Waefeso 5:14 ikiwa inasema ya kwamba hivyo usema, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Uamke wewe usinziae. Huu si wakati wa kusinzia, huu si wakati wa kushikwa na stress ati kwa sababu ya kitu kidogo tu. Kitu kidogo tu inafanya unashikwa na stress. Wakati umekosa pesa ya nyumba, wakati umekosa school fees, wakati mmekosana na bibi yako pale nyumbani ama mmekosana na mume wake pale nyumbani, unaanza kukufa moyo, unaanza kusinzia, unaanza kukataa kumtumikia huyu Mungu ama kumkimbilia huyu Mungu. Huu si huo wakati, wapendwa. Huu ni wakati wa kutengeneza uhusiano wako mzuri na Mungu muumba wa mbingu na nchi. Utengeneze ushirika wako na Mungu muumba wa mbingu na nchi. Usiende mbele za Mungu ati kwa sababu kuna kitu tu unataka. Hapana, enda mbele zako za Mungu utengeneze uhusiano mzuri kati yako na Mungu muumba wa mbingu na nchi, naye ataweza kutembea na wewe, naye atatembea na wewe mahali popote pale ambapo unataka, ambapo unaenda, na utaona Mungu akitenda juu ya maisha yako. Asanteni sana. Mungu awabariki na azidi kuwatendea makubwa. Amen.